Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, kwa moyo mkunjufu, ikiwa leo ni siku bora kwangu na kwako pia, ni kukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Firdaus TV tunasema hiyo sio hali yako, umekwamishwa, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu kabisa na Fatul Jasad, maji bora ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu, maji ambayo hupatikana sehemu moja tu, nako si kwingine ni kutoka kituo cha dua cha Firdausi Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea, maji ambayo ndani yake kuna mchanganyiko wa maji ya aina 7 ndani ya chupa moja. Nirudie kusema maji haya hupatikana sehemu moja tu, nako si kwingine ni Firdausi Dua Center kwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri. Jina langu jina naitwa Al-Habib Mungia, nyuma ya kamera akisimama vizuri Awadhi. Msimamizi wa haya ni Director Vasha. Mwenzangu wa ukaribu kabisa ni Ukti Farida binti Saif, kwa pamoja tukikujuza haya na yale kutokea hapa Firdaus TV. Kipindi ni Ushuhuda. Pembeni yangu hapa niko na dada huyu mkazi wa jiji hili la Dar es Salaam. Si mzaliwa wa hapa Dar es Salaam, lakini ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam kwa sasa, akiwa anafanya shughuli zake hapa za kutafuta riziki. Mengi amekutana nayo, lakini mara tu baada ya kufika Firdausi Dua Center akipokewa vyema na wahudumu wa hapa, lakini pia alipata bahati ya kuonana na Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Labda dada, tuanze na wewe, jina lako na unatokea wapi kwa hapa Dar es Salaam?
Mi naitwa Aisha na mi mtu wa Tanga. Mi naitwa Aisha Rashidi. Mi mtu wa Tanga, nilikuwepo nafanya kazi huko Madale huko. Nilikuwepo nafanya kazi Madale kwa mtu anaitwa Dula.
Ndio.
Mimi nilikuwepo nafuatilia vipindi vya Sheikh Firdausi. Nikawa nafuatilia vipindi vyake na nyumba ile nilikuwepo nateseka sana. Nikawa nafuatilia akisema tunyanyue kama ni simu tunanyanyua simu, tunyanyue maji tunanyanyua maji. Mimi nikanyanyua simu yangu hii ilipunjika ikapasuka vipande vipande, nikawa natetemeka.
Na labda dada Aisha, unaweza ukajua kwamba kwa nini simu yako ilivunjika vipande vipande?
Yaani ni kwa kweli sijajua, lakini kwa imani yangu nikasema ni kwa ajili ya dua, kwa sababu hii dua ni ya Mwenyezi Mungu na mimi pia nampenda Mwenyezi Mungu, pia nawapenda na mawakala wake, kwa sababu huyu ni kama nabii.
Wakala Mwenyezi Mungu.
Hehe, ni wakala wa Mwenyezi Mungu, ni sawa na kazi zake, ni sawa na manabii waliopita. Ndio maana nikawa nimependa sana kazi yake na nikawa na imani sana, ndio maana nikaamua nije hapa.
Pale Madale nyumba sio nzuri, labda ilikuwaje usiku ulikuwa ukilala unaota, ama labda kuna vitu vya ajabu unaviona ama unasikia? Yaani nyumba sio nzuri kivipi?
Sio kuota tu, muda mwingine naweza nikawa labda niko jikoni, bosi wangu wa kike anaenda kazini, mwanaume anawepo chumbani. Hasa akiwepo nyumbani chumbani, nasikia mtu ananiita, mara nyingine nasikia ananiita Aisha. Nikitoka nje nikiangalia simuoni mtu anaita. Halafu yani mwili wangu unakuwa umekuwa una hofu sana.
Yaani kama una mshtuko.
Yani napata mshtuko, nakuwa sina amani. Yani muda mwingine hata mikono hii kufanya kazi siwezi. Muda mwingine nikilala naota nalishwa nyama, yani maini hivi nalishwa.
Nyama.
Muda mwingine naota nanyonyesha mtoto, lakini nikaendelea kufuatilia vipindi vya Firdausi.
Na unapokuwa usingizini, unapoota labda unakula nyama ama unanyonyesha mtoto ama unapopata mshtuko, unapoamka hivi, yani unajikuta kwenye hali gani? Mwili unatetemeka ama mwili unatoka jasho au unakuwa kwenye hali gani?
Ilikuwa hivi, mwezi wa kwanza niliota hivyo nakula nyama, siku ile kesho yake nikaingia kwenye tarehe zangu, nikatoa ni mapande mapande.
Ndio. Ambao si kawaida hivyo.
Yaani hiyo sio kawaida.
Ndio.
Nikakaa, alafu mwezi haujaisha nikaota nanyonyesha mtoto na maziwa yangu yakawa yamejaa sana.
Ndio.
Na kesho yake nikaingia kwenye ada zangu tena. Mpaka sasa hivi bado maziwa yangu yamejaa. Nikaendelea kufuatilia hivyo hivyo. Mwisho wa siku bosi wangu mimi akaniambia, Aisha, hii nyumba sio nzuri. Kwa hiyo Aisha, usitupe hata vitu nje. Yaani usitupe nguo zako, labda nguo zako zimechanika, usitupe nguo za watoto nje, hii nyumba yani sio nzuri. Siku hiyo nikamwomba Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, huu ni ushuhuda ambao nakuletea kupitia hapa Firdaus TV, na hiki ambacho nakizungumza dadangu hapa, kilio hiki ambacho nakisikia, kilio cha kwikwi, ni uchungu wa yale ambayo anayazungumza na akiwa ameyapitia hapa. Chozi hili likiwa linamtoka si chozi la kuigiza, ni uhalisia kwa kile ambacho anakutana nacho. Pole sana dadangu Aisha, pole sana. Ni hali hii ambayo yuko nayo yeye kwenye masimulizi haya ya ushuhuda kupitia hapa Firdaus TV. Lakini tukitokea Firdaus Dua Center tukihisaniwa na Fatul Jasad, maji bora ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wako. Tukatishe hapa maana naona jambo kidogo likiwa limekuingia hivi. Umefuatilia vipindi YouTube ukakutana na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri, ukafunga safari kutoka Madale mpaka huko Kongowe kwa Mkorea, ukapokelewa pale kituoni.
Nimepokelewa vizuri, mapokezi yamekuwa mazuri. Maana nilivyotoka huko nikasema, nilivyomwomba Mungu wangu nikamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ulionileta kwenye hii kazi ndio ni kadari na nitatoka kwa kadari zako. Nikafanya ibada, nikamuomba Mungu. Ile kesho Mungu wangu akanijibu maombi yangu. Ndio bosi wangu akaniambia, haya Aisha, jiandae uondoke. Mimi nikaondoka. Nilivyoondoka pale bosi wangu nilivyoondoka akaniambia, we Aisha muongo, kwa nini unaondoka hivyo? Mi kweli alinitumia kweli kiasi cha pesa kidogo. Baadaye akanitumia message akaniambia, Aisha, wewe unajua dua za kumdhulumu mtu na unajua dua za kudhulumiwa kama zipoje, lakini mimi nasema kama hapo alipo mimi ananitizama. Mi leo nimeamua kutoa ushuhuda. Mimi sijawahi kumuibia. Nishawahi kuona mpaka pesa karibia 300,000 na nishawahi kuona 305,000.
Na zaidi.
Nishawahi kuokota pesa huko nje. Nishawahi kuokota kila kitu huko nje. Wametokea kuniamini, lakini mimi nilivyoondoka nikaacha simanzi kama hiyo. Mimi natafuta riziki kwa jasho langu, ndio maana nilikuwepo navumilia mengi sana.
Pole pole Aisha. Mtazamaji wa Firdaus TV, kipindi cha ushuhuda kama hivi ambavyo unamuona dada yangu hapa Aisha akiwa amejawa na simanzi na hili akiwa analizungumza hivi kuonyesha kile ambacho yeye kimemsibu. Amefika Firdaus Dua Center, amepokelewa hapa, lakini pia akiwa ameanza vyema tiba zake hizi. Baada ya kupokelewa pale Firdaus Dua, ulibahatika kuonana na Sheikh Sharif mwenyewe?
Nilibahatika kuonana na Sheikh Sharifu, alimpokea kwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nawaomba wenzangu wa Tanzania ambaye ana tatizo lake aje tu. Ndio hao wanaotoa comment wanasema shehe hapokei simu, shehe anakuwa yuko bize muda mwingine.
Kwa hiyo comment zile shehe apokee simu, lakini ulivyofika mwenyewe kituoni uliuona ubize wake ama labda
Mimi sijaona ubize wake. Jamani, mwenye shida, mwenye tatizo,
yani akiwa pale kituoni unadhani kwamba anakuwa na muda kweli wa kupokea simu ama
yani shehe anakuwa kweli bize. Shehe mambo yake ni mengi, kwa hiyo muwe na subira tu. Mwenye tatizo lake, hata shehe kasema aje kituoni atapokelewa vizuri. Mi Aisha nimefika hapa, nimepokelewa vizuri sana.
na
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
katika moja ya dawa ambazo umeanza kutumia pale kwa shehe, ni dawa gani ambayo ya kwanza umeanza kutumia na imeanza kukupa tahafifu ya mwili wako?
Mimi nimekuja hapa sijakaa kwa muda mrefu, nikachukua fomu nikaingia kwa shehe. Shehe akanishika kichwa akanisomea, shehe akaniambia, tuseme akanitoa, nilikuwepo na mdudu mwilini. Shehe akaniambia nikachukue maji dawa. Nikachukua maji moja nikajimwagia kichwani na maji moja akaniambia utatumia kwa kunywa. Kwa kweli nimetumia maji yale, namshukuru Mwenyezi Mungu, maana nilikuwepo tumbo langu ni kila chakula nakuaga, yani kama vile nakula kidogo na kinaiwa naacha chakula, lakini nilivyofika hapa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi nimekaa vizuri kabisa. Nimeanza dawa Jumatano, nimeanza maji Jumatano jana, leo niko vizuri kabisa, na hata hapa nilipo sasa hivi alhamdulillah nimefunga, niko vizuri kabisa. Jamani, mwenye tatizo kama la kwangu namuomba aje.
Mtazamaji wa Firdaus TV, hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Lakini pia niseme wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huu ni ushuhuda kutoka kwa dada yangu hapa, mkazi wa Madale jijini Dar es Salaam, ambaye ameweza kutoa ushuhuda wake na hili akiwa ameeleza kwa kinywa chake kutoka ndani ya mvungu wa moyo wake lile ambalo limemsibu, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa shifa kutoka Madale kuja huku Kongowe kwa Mkorea kuona Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadhiri. Umeonana naye, amekutibu na sasa mambo yanakwenda vizuri. Firdaus TV tunakupa nafasi ya kumwambia neno Sheikh Sharifu. Ungependa umwambie neno gani?
Namwambia Sheikh Sharifu, mimi nampenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni sawa, mimi namuona ni sawa na nabii wa Mwenyezi Mungu. Yaani ni nabii wa Mwenyezi Mungu katika manabii waliopita, aliyesoma visa vya manabii na yeye ni nabii. Tunaweza tuseme huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Mimi nawapenda sana manabii na pia nawapenda wenzangu Waislamu na pia naipenda dini yangu na pia nampenda Mwenyezi Mungu.
Dada Aisha, hapa tuna dua kubwa tatu hapa. Kuna dua kubwa ya Jumapili, dua ya pamoja, lakini Jumatano kuna dua ya jungu, Alhamisi kuna dua kuanzia saa 8 mchana. Katika hizo ushabahatika kuingia kwenye dua yoyote hapo?
Hizo dua mimi sijawahi kubahatika, maana mimi nimetoka Madale Jumanne, lakini nilipotoka Madale Jumanne kwanza sijafika hata nyumbani kwetu. Nikafika dukani kwa kaka mmoja nikamuomba niweke begi langu, akili yangu yote nije huku, mimi naita huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, niende kwa nabii wangu Mwenyezi Mungu. Nimefika hapa nimepokelewa vizuri sana.
Basi kwa niaba ya Firdaus Dua Center ni kualike hapa, baada ya kuwa haya yameshaanza kukaa sawa, ni kualike siku ya Jumatano inshallah, pana majaliwa, uje katika dua maalum asubuhi saa 2, dua ya jungu, ujifikize jungu pamoja na wenzio. Mwenyezi Mungu aendelee kukufanyia sahali, kukupunguzia na kuondoshea kabisa maradhi yanokusibu kwenye mwili wako, dadangu Aisha.
Amina, amina, mimi nitahudhuria.
Mtazamaji wa Firdaus TV, niseme tu hakika hiyo sio hali yako, umekwamishwa na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukitokea kituo cha dua cha Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea, tukiwa tuko hapa tukipewa nguvu na Fatul Jasad, maji bora kabisa kwa afya ya mwili wako, lakini pia ni maji ya mchanganyiko wa maji aina 7 ndani ya chupa moja. Maji haya hupatikana sehemu moja tu nchini Tanzania, nako si kwingine ni kwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadhiri. Maji haya ndipo hupatikana. Lakini pia habari njema kwa ndugu zangu wa Zanzibar na visiwa vya marashi ya karafuu kule Pemba, mafuta ya panguso yameingia rasmi siku hii ya leo katika visiwa vya marashi ya karafuu. Nirudie tena kusema mafuta maalum kabisa, mafuta tiba, mafuta dawa, mafuta ya panguso yako katika visiwa vya Zanzibar na Pemba kuanzia hii leo ambapo wewe unaangalia clip hii. Biidhnillah yanapatikana kwa punguzo kubwa la bei kwa watu ambao mko visiwani Zanzibar kule. Wasiliana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini, si vibaya nikizinukuu 0692 360 148. Langu jina ni Sheikh bin Mungia. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, lakini msimamizi wa haya ni Director Vasha. Mwenzangu, msimulizi mwenzangu ni Farida binti Sefu. Kutoka visiwani Pemba kule yupo Heri Mpinga Shari, naye muda mchache mtayaona majambo yake kutokea visiwa vya marashi ya karafuu kule Pemba. Niseme alhamdulillahi rabbil alamin wa hadha salam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.